Kwa kweli nawashukuru. Lakini mwenyekiti, sambamba na hilo, Tunduma ni mji wa biashara. Watu wa Tunduma wanajituma kufanya kazi. Naomba niwashukuru sana sana kwa kuacha majukumu yenu yote kwa mapenzi ya chama chenu cha Mapinduzi na mapenzi kwetu sisi viongozi wenu. Mmeacha shughuli zote, mmekuja kwa ajili yetu. Kwa unyenyekevu mkubwa tunawashukuru sana ndugu zangu. Lakini ajenda ya kwanza, mimi ni mgeni katika mkoa wa Songwe, ni mgeni hapa Tunduma, japo nimeshafika. Kwa jambo la kwanza ambalo nataka kuanza nalo ni kujitambulisha mimi mwenyewe pamoja na timu ya wenzangu. Huyu katibu Melimeli ni mgeni, ana siku kama 40 na kadhaa, lakini mimi nina siku kama 20 hivi, sina muda mrefu. Ndugu zangu, tumekuja kujitambulisha, na mimi ninayezungumza mbele yenu kwa majina naitwa Mauko Sylvester Mbanga. Mpaka muda huu ndio katibu wa CCM wa mkoa wa Songwe, mkoa wenu wa Songwe, na nichukue fursa hii kupiga hodi Songwe hodi, Tunduma hodi, Tunduma hodi. Asanteni sana ndugu zangu. Tumekuja na secretariat, tumekuja kukumbushana mambo kadhaa ya uchaguzi na kupeana baadhi ya taarifa na kukumbushana baadhi ya majukumu ya chama, ili mwisho tuende kwenye uchaguzi tukiwa jeshi moja lenye nguvu. CCM oye! Lakini kabla ya hapo, kwa unyenyekevu mkubwa, naomba niwaletee salamu za mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wanachama wa CCM, Mama Samia anawapenda sana. Anawapenda sana, na sisi kwa kauli moja tunampenda sana, si ndivyo? Sitasema mengi sana. Mheshimiwa ndugu katibu wa mbunge amesema mambo yaliyofanyika hapa. Lakini ndugu zangu wana CCM wenzangu, mimi nichukue fursa hii kusema kwa kipindi ambacho tunacho sasa na rais ambaye tunaye, hatuna sababu hata kidogo ya kumwacha peke yake Mama Samia. Ninavyozungumza hapa, Tanzania ni nchi kubwa mno, lakini mama huyu rais wetu kipenzi, kila kona ya nchi amemwaga mabilioni kwa mabilioni, huku mamilioni, huku manini, kila kona maendeleo yanafanyika. Hutakuta kata ambayo hakuna mradi unaofanyika mpaka sasa. Yote hii ni kazi ya Mama Samia. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Madiwani mko hapa, niambieni, nani kwenye kata yake hakuna kazi ambayo Mama Samia anafanya? Nani? Hebu nithibitishieni, kuna sehemu hakuna kazi inafanyika? Kama sio shule basi analeta maji, kama sio maji basi yuko kwenye mabarabara, kama sio kwenye mabarabara anasukuma umeme. Mama Samia oye! Japo hawezi kufanya yote kwa kila eneo kwa siku moja, kwa sababu maendeleo ni nini? Ni hatua, na nchi yetu ni kubwa. Kwa maana yake anagusa hapa, anagusa hapa, lakini amefanya mambo makubwa kana kwamba kila kona kuna kazi inaendelea, hakuna kilichosimama. Na ikumbukwe huyu mama aliipokea nchi katika wakati mgumu ambapo hatukujiandaa. Kila mmoja alikuwa anawaza itakuwaje? Magufuli amekufa itakuwaje? Lakini huyu mama alivyoshika nchi hakuna kilicholala. Tulikuwa na treni za SGR kamaliza na sasa kashazizindua mpaka Dodoma. Unatoka Dar es Salaam Dodoma masaa mangapi? Bwawa la Mwalimu Nyerere, mambo ni moto.
Kuna kilicho lala.